Ndio.
Kwa hiyo kuna tetesi kwamba mnaonekana mko pungufu, pengine leo mnaweza kujivunja katika mchezo huu. Pengine nyinyi kama wachezaji ilikuwaje katika akili yenu wakati mnakuja uwanjani, lakini pia mwalimu alizungumza nini na nyinyi?
Cha kwanza kwenye hiyo hali haikuwepo katika timu yetu. Sisi tuliamini mchezo huu tupo sawa na tunaweza kuja kucheza. Na ndio maana umeona tumekuja, hamna mtu alikuwa pungufu na hakuna mtu yote ambaye amejivunja. Kama umeona tumemaliza mchezo salama, ni makosa tu madogo madogo yametokea na ndio maana wameweza kupata matokeo. Kama nilivyosema, Simba ni timu kubwa, kifanya makosa lazima kuadhibu. Yeah.
Mmelazimika kucheza mkiwa ambao mpo mmekidhi vigezo, kwa maana mna vibali vya kucheza ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine mmetoka na challenge gani, lakini pia challenge kubwa uwanjani ilikuwa ni nini leo hasa mlivyokuwa mnaenda kumkabili Simba Sports Club?
Changamoto ni kama ambavyo nimesema, Simba ni timu kubwa, lakini nadhani makosa yetu, makosa madogo madogo ndo ameweza kutugharimu. Kama ambavyo umeona tumecheza mchezo mzuri na kila mmoja ameweza kuonesha ambacho tumejiandaa nacho mazoezini, lakini Simba ameweza kutumia nafasi, sisi nafasi pia tulipata, lakini hatujaweza kufunga. Wenzetu wamepata nafasi zote wamefunga. Ndio.
Kumbukumbu zangu, safari ilianza Mabibo, lakini pia ukaenda Fountain, bado uko Fountain. Pengine tuambie changamoto mpya ulianzeje mpaka sasa, mwendelezo wako ni upi, mpango mkakati kumaliza msimu huu ni upi?
Cha kwanza mimi nadhani kila mtu ana ndoto, na mimi ndoto yangu ni kufikia malengo makubwa, kucheza vilabu vikubwa ndani na hata nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo mimi naamini kila mtu akiweka malengo na ndoto zinaweza kutimia wakati wowote. Kikubwa ni kupambana na kumwamini Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo.